Hivi kwanza hongera kwa matokeo ambayo mmepata. Pointi hizi tatu na magoli matatu kuna maana gani?
Kikubwa kwanza, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi imeisha salama. Hizi ni back to back match. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, hatuna injury yoyote na timu imepata matokeo ya goli tatu na pointi tatu.
Pointi tatu.
Sawa, kwa hiyo tunazidi kumsogelea nini? Kumsogelea adui yetu. Sawa, tunamkimbiza sisi kimya kimya. Kwa hiyo tukipata mechi zetu mbili zile, basi tayari tutakuwa tumebakisha nini? Pointi moja. Kwa hiyo hii pointi moja tutajua tutaipatia wapi, kwa sababu ligi ni marathon. Sawa, na yeye tutakutana naye. Sawa, tutakutana naye basi tutajua tutafanya nini, tutamalizana naye.
Ticha, Kibabage Day imelipa.
Kibabage Day imelipa, na ndio maana mimi jana ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba hii ni siku ya nini? Siku ya Kibabage. Si umeelewa? Mchezaji unajua unapompa vitu kama hivi, ingawa kuna baadhi ya watu walisema kwamba tumeiga, sisi hatujaiga kwa sababu sisi ndio tuanzisha kitu kinachoitwa day. Si umeelewa?
Nyinyi ndio waasisi.
Sisi ndio waanzilishi wa day, ndio maana kunaitwa Simba Day. Kwa hiyo mchezaji yoyote akiguswa ni day. Si umeelewa? Kwa hiyo wao ndio wameiga. Saa hii mambo ya kusema day, si nani day, nani day. Kwa hiyo leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kibabage nini?
Kibabage Day
Day, na imelipa, kasababisha penalti. Na umeona leo watu walikuwa wanafanya nini? Wanampa chochote kule. Kapu limejaa hela lile. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yake na siku yake leo imefanya nini? Imelipa, mpaka tunamuona Chogogwe anaenda anafanya nini? Anatolewa. Hakumaliza dakika 90. Tofauti na Yanga alimaliza dakika 90, umeelewa, na akawa man of the match, lakini leo hakumaliza muda huo na hatimaye akafanya nini?
na akawa man of the
Akatolewa, na hakuna kitu kinachoitwa man of the match kwa sababu ya Kibabage.
Na mbio za ubingwa sasa Simba Sport Club rasmi.
Ubingwa ni bado, ubingwa ni bado, sawa. Kila mtu ana uwezo wa kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Simba anaweza kuchukua ubingwa, Yanga anaweza kuchukua ubingwa, Azam ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuchukua ubingwa, lakini dalili zinaonyesha kutokana na aina ya kikosi, maboresho tuliyofanya sisi, umeona timu yetu bado inafanya nini? Ina nguvu. Pamoja tuna injury, lakini injury zetu sisi dirisha dogo zilipatikana kabla ya dirisha dogo, na hatimaye tumeziba yale magepu. Sasa hivi timu yetu tuna kikosi kilichokuwa bora tofauti na wenzetu.
Hivi kwanza hongera kwa matokeo ambayo mmepata. Pointi hizi tatu na magoli matatu kuna maana gani?
Kikubwa kwanza, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi imeisha salama. Hizi ni back to back match. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, hatuna injury yoyote na timu imepata matokeo ya goli tatu na pointi tatu.
Pointi tatu.
Sawa, kwa hiyo tunazidi kumsogelea nini? Kumsogelea adui yetu. Sawa, tunamkimbiza sisi kimya kimya. Kwa hiyo tukipata mechi zetu mbili zile, basi tayari tutakuwa tumebakisha nini? Pointi moja. Kwa hiyo hii pointi moja tutajua tutaipatia wapi, kwa sababu ligi ni marathon. Sawa, na yeye tutakutana naye. Sawa, tutakutana naye basi tutajua tutafanya nini, tutamalizana naye.
Ticha, Kibabage Day imelipa.
Kibabage Day imelipa, na ndio maana mimi jana ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuposti kwamba hii ni siku ya nini? Siku ya Kibabage. Si umeelewa? Mchezaji unajua unapompa vitu kama hivi, ingawa kuna baadhi ya watu walisema kwamba tumeiga, sisi hatujaiga kwa sababu sisi ndio tuanzisha kitu kinachoitwa day. Si umeelewa?
Nyinyi ndio waasisi.
Sisi ndio waanzilishi wa day, ndio maana kunaitwa Simba Day. Kwa hiyo mchezaji yoyote akiguswa ni day. Si umeelewa? Kwa hiyo wao ndio wameiga. Saa hii mambo ya kusema day, si nani day, nani day. Kwa hiyo leo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni Kibabage nini?
Kibabage Day
Day, na imelipa, kasababisha penalti. Na umeona leo watu walikuwa wanafanya nini? Wanampa chochote kule. Kapu limejaa hela lile. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yake na siku yake leo imefanya nini? Imelipa, mpaka tunamuona Chogogwe anaenda anafanya nini? Anatolewa. Hakumaliza dakika 90. Tofauti na Yanga alimaliza dakika 90, umeelewa, na akawa man of the match, lakini leo hakumaliza muda huo na hatimaye akafanya nini?
na akawa man of the
Akatolewa, na hakuna kitu kinachoitwa man of the match kwa sababu ya Kibabage.
Na mbio za ubingwa sasa Simba Sport Club rasmi.
Ubingwa ni bado, ubingwa ni bado, sawa. Kila mtu ana uwezo wa kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Simba anaweza kuchukua ubingwa, Yanga anaweza kuchukua ubingwa, Azam ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuchukua ubingwa, lakini dalili zinaonyesha kutokana na aina ya kikosi, maboresho tuliyofanya sisi, umeona timu yetu bado inafanya nini? Ina nguvu. Pamoja tuna injury, lakini injury zetu sisi dirisha dogo zilipatikana kabla ya dirisha dogo, na hatimaye tumeziba yale magepu. Sasa hivi timu yetu tuna kikosi kilichokuwa bora tofauti na wenzetu.